Asubuhi kumekucha katika jiji la Mwanza na wakazi kutoka vitongoji mbalimbali hapa maeneo ya Kirumba wamefika katika msikiti huu wa Masjid Shamsiyat BAKWATA Kirumba Ilemela kwa ajili ya kupata ibada ya asubuhi. Kuna marafiki hapa.
Mimi jina langu naitwa Abdulswamadu, ni mkazi wa hapa Mwanza. Kwanza kabisa napenda kuwasalimia Waislamu wote Tanzania na Watanzania wote kwa pamoja. Napenda kuwasalimia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na baada ya salamu napenda kuwatakia Idi Mubaraka na napenda kuwahusia pia Idi ya leo sio Idi ya kufanya maasi wala nini. Hii ni Idi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku zote hizi na tukiwa katika hali fulani ya utulivu fulani. Kwa maana hiyo sasa nataka kuwaomba Waislamu wote na Watanzania wote tuendelee kuwa na amani yetu na tuendelee kuwa na nidhamu ya hali ya juu kupitia masuala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asalamu alaykum. Nyinyi mmetoka?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Twaibu Swaibu, natoka kuswali ibada ya Eid al-Fitr. Nawatakia jamaa na ndugu na marafiki, hasa ambao tunatoka kwenye mwezi mtukufu ambao ni wa Ramadhani, mtukufu ambao yani mwezi ambao umeenda, hatujui kama tutauona tena, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia tujifunze mengi kupitia mwezi huu. Ndugu zangu, nawahusia na tena nahusia nafsi yangu, mwezi umeisha, tuendelee kwenda kwenye msikiti, sio mwezi uishe na msikiti tusiende tena. Idi ni siku ya sikukuu ya kusali, ya kuzidisha kuomba kwa Mwenyezi Mungu, sio idi ya kwenda kwenye maklabu, kwenda kufanya mahasi, kurudisha vidosho. Kama mtu alikuwa ameacha mahasi, endelea kuacha. Mimi nawahusia nafsi, ndugu zangu, najihusia pia, tuendelee na mambo yetu mazuri, tuendelee na mfungo wetu tulivyokuwa tumeupeleka, tuendelee hivyo hivyo na tabia zetu zibadilike moja kwa moja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha kwa siku ya leo, tumeiona. Amina.